Mwende ziada. Sherehe za nane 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 huwa ni maonyesho ya wakulima, lakini na nyinyi mkasema michezo ni ajira, michezo inajenga ujirani mwema, michezo hata sisi tunaona ni mkakati mzuri wa kuimarisha ulinzi na usalama wa mipaka yetu, kwa sababu leo hii fainali ni kati ya Tanzania na majirani zetu wa Malawi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata mimi waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ninakushukuru sana kwa sababu kupitia michezo tunajenga ujirani mwema, na kupitia ujirani mwema tutaimarisha ulinzi wa mipaka yetu kati ya Tanzania na Malawi.
Ya, kwanza nasema dua njema inaonekana kuanzia kwenye maombi. Nakumbuka mechi tunajiandaa ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 6 2023. Rafiki yangu Ali Shabani Kamwe alisema kombe pekee takanyanyua Prisons basi ni ndoo ya maji tukwenda kuogea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kinywa chake kina baraka kwa sisi kama club. Yes, tuwapongeze wachezaji mnaowaona na benchi la ufundi, kazi kubwa imefanyika. Mashindano yalikuwa mazuri, tumpongeze mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Zuberi Homera akafanya kazi kubwa, na sisi kama club tunasema hii ndio dalili njema sasa. Kwa kuwa dalili njema inaonekana kuanzia asubuhi, tutakuwa kupambana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hii ni salamu, na salamu kwa sababu maana yake msimu ujao tunaanza kama bingwa mtetezi. Na leo tumepata motisha ameenda kwa motivate wachezaji kuelekea kwenye ligi. Azam wamefanya kitu kikubwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na mzigo walioweka na motivate wachezaji. Ni kuhakikishieni nini? Tutakuwa na timu bora, timu nzuri chini ya mwalimu Fred Felix Mizo Kataria Majeshi Baisaya, na tutafanya kazi kubwa kisha tunapeni raha na Mbeya na kuwapeni furaha. Kwanza niwashukuru ninyi, tumewakilisha Tanzania vizuri.
Kwa ujumla wacha mchezo huu yamekuwa ni ya ushindani sana, kwa sababu kwanza yamekuwa na ushindani kwa sababu ni mechi ambazo wachezaji lazima wanatoil kila siku. Unaweza mechi zote saba, mechi sita mfululizo bila kusimama non stop. Kwa hiyo imekuwa ni kazi kubwa, lakini kikubwa nawashukuru vijana wangu kwamba mashindano yalikuwa mazuri yenye ushindani mkubwa, lakini mwisho wa siku tumeibuka kuwa washindi. Nilijua mapema kwamba nakutana na timu kama hii ya Baka, ni timu moja nzuri. Nadhani tulikuwa grupu moja. Hii timu tulikuwa grupu moja kama nakumbuka. Mechi ya kwanza tulitoa sare na tukakosa na penalty bado dakika kama mbili mpira kuisha. Tukatoa sare. Leo tumekutana tena. Nilijua hii mechi ya leo itakuwa mechi ngumu yenye ushindani mkubwa. Lakini kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi salama, tumepata matokeo mazuri.
Mashindano haya yalikuwa ni kwa ajili ya kujiandaa kwa sisi, kwa sababu tunaelekea kwenye msimu mpya wa ligi ya NBC na tumejiandaa vizuri. Pia tunafurahi kuandaliwa kwa mashindano haya kwa sababu tumepata challenge mbalimbali, lakini Mungu amesaidia tumekuwa mabingwa inshallah.